Akiripoti kutoka kaunti ya Taita Taveta, naarifiwa kwamba sasa tuelekee kaunti jirani ya Mombasa ambapo mwanahabari wetu Francis Mtalaki pia vilevile amejumuika na baadhi ya wananchi kutoa maoni yao. Francis.
Sana Nimrod kutoka kaunti ya Mombasa, eneo hili la Bombolulu. Tupo na baadhi ya wakazi ambao tungependa kupata hisia zao mseto kuhusiana na uamuzi wa mahakama, uamuzi ambao ulitupilia mbali uteuzi wa manaibu mawaziri 50 hapo jana. Niweze kuanza na baadhi ya wakazi hapa, majina yako alafu tuambie labda uamuzi huu kutokana na wewe, maoni yako ni yapi?
Uamuzi wangu kama mimi kwa majina naitwa Patrick Ambani. Kwa uamuzi wangu kwa kutupiliwa mbali hao mawaziri, naona wamefanya vizuri sana, kwa sababu hiyo hali yenye Wakenya wanapitia kwa sahii, wanapitia hali ngumu. Kwa mfano, kila kitu kinapanda kila kukija. Sasa tukiongeza pale wale mawaziri 50 hao, ndio tutazidi kuumia zaidi.
Upande wa serikali unasema utakwenda kukata rufaa, unakubaliana nao?
Mi kwa upande wa serikali, kama wanasema wanaenda kukata marufaa, wawachane na hiyo vitu. Vitu kama hivyo wawachane navyo, vitupiliwe mbali. Wananchi wako na mzigo mzito sana saa hii, alafu tena uongeze mzigo mwingine, hivyo tayari utakuwa unatuumiza.
Asante. Wewe majina yako alafu maoni yako ni yapi?
Majina yangu naitwa Steven Odwar. Mimi nilifurahia sana uamuzi wa mahakama jana kwa sababu nimeonyesha kwa mara ya kwanza kwamba mahakama kweli bado wananchi wanaweza kuiamini, maanake wamesimama na mwananchi katika wakati mgumu kama huu. Upande wa serikali wanavyosema wanaenda kukata rufaa, mimi sioni kama ni sawa. Na ningeomba kabla ya kukata rufaa kwao wafikirie mara mbili. Je, hao wananchi wanalipa ushuru na wao huo ushuru wanataka kuukula kwa lazima, inatufaidisha nini sisi? Sisi tungeomba kwa maoni yetu kwamba hao watu waende nyumbani, watafute kazi nyingine wafanye, wao pia wakatoe ushuru kama watu wengine, wasitegemee kukula ushuru wa wananchi kwa lazima.
Asante. Wewe songa hapa, naona unatoka katika sekta ya matatu, labda maoni yako kuhusiana na kutupiliwa mbali kwa manaibu mawaziri hapo jana na mahakama.
Kwa majina naitwa Thomas. Kwa ile mawaziri kutupiliwa mbali, serikali imefanya kitu ya jambo la muhimu sana kwa kutupilia wale mawaziri 50 wakaenda nyumbani, wakuja huku nyumbani venye sisi tuna hustle, waone jinsi ile hali ambayo tunapitia sisi, kwa maana tuko nao wengine huku, si eti wao wanataka waingie kwa ile kututumia kama sisi. Kila kitu saa imepanda, mafuta sisi imepanda, kila kitu imepanda. Kwa ile koti venye iliamua ilifanya jambo la busara sana.
Asante. Kama kijana wewe unakubaliana na uamuzi wa mahakama? Songa hapa karibu upande huu.
Kwanza naitwa Yusuf Bigi, mimi ni mkazi wa hapa Bombolulu, lakini for the first time nimeanza kufeel ukomavu wa judiciary. Kwa mara yangu ya kwanza nimeanza kuhisi ukomavu wa maamuzi ya mahakama. Kwanza hizi teuzi za hawa mawaziri sijui hawa watu ambao mahakama imewastop haikuwa constitutional, unaona? Na kulingana na hali venye iko sasa hivi, si wakati wa kuanza kucreate tena nafasi sijui za mawaziri madogo wa waziri ambao hata kikatiba hawafahamiki. Unaona? Hali ni ngumu saa hizi. Hatuhitaji watu kama hawa. Eh? Sasa mahakama saa hii hapa mimi nepatika. Alafu kama ni serikali inaenda kukata rufaa, hiyo ni sawa kwa sababu sasa hatuna jinsi na wao ndio tulioweka pale mbele, lakini wanajisahau. Tunawangoja huku chini watarudi. Tunawasubiri huku huku wafanye chenye wanafanya, lakini tuna hasira nao sana.
Asante. Mami, labda ukisonga karibu, wewe maoni yako kuhusiana na kutupiliwa mbali kwa manaibu waziri waliokuwa wameteuliwa na Rais William Ruto hapo jana.
Mi naona tu mahakama imefanya vizuri, manake hii serikali yatuumiza sana si watu wa chini. Walisema hustler itasaidia, lakini hata sioni maana ya hustler kusaidia kitu. Sisi ndio tunaumia sana, hali ya mafuta imepanda, maisha yamekuwa magumu, yani tunaumia sana. Mi naona mahakama yalifanya vizuri na yanatusaidia sana.
Asante sana. Naam, ni hisia mseto hizo kutoka kwa wakazi tofauti kutoka eneo hili la kaunti ya Mombasa, na wakisema kwamba wanapinga hatua ya serikali kuweza kutaka kukata rufaa, wakisema kwamba mzigo kwa Mkenya wa kawaida umekuwa mkubwa, hivyo basi kila senti anayopata ni sharti waweze kuitumia vizuri, kwani waweze kuboresha maisha. Na kwa sasa basi naweza kuregesha kwa Nimrod kwa taarifa zaidi. Nimrod.
Naam, asante sana Francis.
Mtalaki huyo akiripoti kutoka kaunti ya Mombasa. Tuelekee